Kiongozi wa Azimio aamrishwa kujiuzulu huku mazungumzo ya pande mbili yakiendelea. Kufuatia matamshi yake ya hivi punde, Makau Mutua ambaye ni msemaji wa Raila ametaka Jeremiah Kioni atengwe katika mazungumzo ya pande mbili. Mwanachama wa timu ya kiufundi inayowakilisha Azimio kwenye mijadala ya washiriki, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni ametakiwa kujiuzulu na msemaji wa muungano huo Makau Mutua. Katika taarifa iliyotangazwa hadharani Septemba 23, Mutua alizungumzia madai ya hivi punde ya Kioni kwamba mazungumzo kati ya upinzani na serikali ni bure. "Rafiki yangu Mheshimiwa Kioni anapaswa kuachia ngazi mara moja kama kiongozi wa timu ya ufundi ya Azimio ya Bomas Discussion. Sio mara ya kwanza anaitwa mazungumzo kupoteza wakati, isipokuwa ni mnafiki, anatakiwa kuachia ngazi." Nikinukuu, "Unawezaje kuiongoza timu katika mazungumzo ambayo huna imani nayo?" alisema. Mutua amezungumza hayo baada ya mazungumzo ya Bomas kusitishwa ghafla kutokana na mzozo kati ya Kioni na mbunge wa EALA Hassan Omar. Katika muonekano wa hivi majuzi kwa wanahabari, Omar aliripotiwa kumkemea Kioni kwa kudai kwamba inaonekana kana kwamba majadiliano hayo yalipangwa kushinda. Nikirejelea chapisho la The Star mtandaoni, Azimio spokesperson Makau Mutua has asked embattled Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni to resign as head of the Azimio technical team in the ongoing bipartisan talks with the Kenya Kwanza side. In a statement on Saturday, Mutua said Kioni has no faith in the dialogue whose aim is to resolve electoral issues that emerged after the 2022 presidential elections. "My good friend Honorable Kioni should with immediate effect resign as head of the Azimio technical team at the Bomas talks. He's repeatedly said the talks are a waste of time. He must resign unless he is a hypocrite. How can one lead a team in talks he doesn't believe in?" Makau said. Wakati huo huo, wacha tusubiri tuone kitakachojiri.